Kubwa kibiblia mkato, zikiwa sehemu ya ibada mkato, shukrani mkato, toba mkato, na agano kati ya Mungu na wanadamu nukta. Waamini wengi wakielekezwa habari ya sadaka huweka moyo mgumu sababu ya vifungo vya kimizimu iliyozoea kuwatolea miungu ya kigeni nukta.
Eh? Unaona? Eh? Eh?
Ukiacha ukaidi utayashika haya juu ya sadaka nukta mbili.
Eh? Unaona? Ndio.
Namba 1, kutoa heshima kwa Mungu.
Eh. Unapotoa sadaka ni moja ya kutoa heshima. Namba moja, kutoa heshima kwa Mungu.
Sadaka ni njia ya kumheshimu na kumtukuza Mungu kwa kutambua ukuu wake nukta.
Eh? Eh?
Kwa mfano nukta mbili, Kaini na Abeli.
Eh? Eh? Eh?
Abeli alitoa sadaka bora kwa Mungu mkato, ikionyesha imani na heshima kubwa kwake nukta.
Unaona? Piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Hapana, piga makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abeli alitoa sadaka bora kwa Mungu, ikionyesha imani na heshima kubwa kwake.
Amen.
Sasa kama wewe hutatoa sadaka, kitakachoonyesha imani na heshima ni nini? Kipi? Eh? Kipi kitaonyesha imani na heshima kwa Yesu? Kama kwa waganga tulitoa sana, kwa nini tusimtolee Yesu Kristo ndio ambaye ametuponya? Jamani, kwa waganga tulitoa ngapi? Si nyingi, lakini tulichoambuliwa, tumepewa majini, tumepewa mapembe, tumepewa mashetani.
Nyingi.
Aliyetukomboa na kutuponya si Yesu Kristo ndio aliye ndani ya Baba mzee wa Yesu.
Amen.
Sasa kwa nini tusimtolee sadaka? Ninaomba kila mmoja leo aone umuhimu wa kumtolea Jesus sadaka. Hiyo sadaka yako unapotoa usione kama jambo la kawaida, ni jambo la muhimu sana. Fanya kila njia upate sadaka ya kumtolea Jesus only ya kuanza mwaka 2025. Naomba wote, uwe muumini mwenyeji, uwe muumini mgeni, uwe kiongozi, kila mmoja aandae sadaka yenye kukubalika mbele za Jesus only.
Amen.
Hata kama upige makofi, sadaka lazima utatoa.
Amen.
Haleluya kanisa. Unapotoa sadaka yako ya kwanza mwaka 2025 kwenye madhabahu ya Jesus Only, unaenda kuzima ile sadaka ya kichawi walizotoa wale watu wanayekuwinda kwa waganga wao wakuue.
Amina. Amina.
Sasa ile sadaka yao itazimwa na sadaka hiyo utakapotoa hapo. Wako watu hutoa sadaka mbalimbali ili watuue. Wanaenda kwa waganga wa jadi, wanatoa sadaka ili wakuue.
Amen.
Sasa sisi tumtolee Jesus only kwenye madhabahu yake ili kwenda kuizima ile sadaka ya kichawi, kwa sababu madhabahu ya Jesus only iko juu ya madhabahu zote.
Amen. Amen.
Tena Jesus only ana nguvu kubwa ya kupambana na watesi wanaokusumbua.
Amen.
Hapo ulipo kuna watu wanakuwinda, kuna watu wanawinda watoto wako, kuna watu wanamwinda mume wako, kuna watu wanamwinda mke wako, kuna watu wanawinda wazazi wako ili wawaue. Toa sadaka hii hapa, hata kama kuna watu walienda kwa waganga walitoa sadaka zao za kichawi ili wapate.